Mkuu wa kikosi cha sita cha walinda amani wa Umoja wa Mataifa kutoka Tanzania wanaohudumu chini ya MINUSCA, Luteni Kanali Amini Steven Mshana amefungua na kukabidhi madarasa yatakayotumika kutoa elimu ya kompyuta kwa vijana wa eneo la mji wa Berberati na viunga vyake ili kuwapa ujuzi wawe na mchango chanya kwa jamii yao badala ya kujiunga na makundi ya waasi. Mradi huo wa madarasa umekabidhiwa na utasimamiwa na uongozi wa kanisa la parokia ya Mambele. Hii ni taarifa kutoka kwake Captain Mwijage Francis Yoma ambaye ni afisa habari wa TANZBATT 6. Makabidhiano hayo yamehudhuriwa pamoja na wananchi, lakini pia mkuu wa wilaya hiyo Francis Nganawara, na ametoa shukrani kwa Umoja wa Mataifa na walinda amani kutoka Tanzania kwa jinsi ambavyo wamebuni miradi ya kuwasaidia wananchi Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR, ikiwemo sekta ya elimu kwa vijana na hata ujasiriamali kwa wanawake wa Mambele. Kwa upande wa wananchi wa eneo hilo ambao wamehudhuria tukio hilo muhimu, wametoa shukrani zao wakisema.
Ça nous a vraiment aidés.
Anasema inatusaidia sana.
Parce qu'il y a aussi nos frères qui ne se fréquentent pas à l'école.
Anasema kuna kaka zetu na ndugu zetu wengi sana hawaendi shuleni.
Donc, ça va leur aider aussi d'apprendre la mécanique, la couture, la cuisine.
Kwa hiyo itatusaidia sana kujifunza mechanics na mambo mengine ambayo yanahusiana na mafunzo.
Ça va vraiment leur aider. Vraiment, on est vraiment contente aujourd'hui.
Sema tuna furaha kubwa sana kwa namna ambavyo mnatusaidia.
Kwa upande wake, Luteni Deus Alois ambaye ni afisa mahusiano kati ya TANZBATT 6 na wananchi wa Afrika ya Kati, yeye anasema.
For inviting us and accepting the little which has been done by the previous task force.